Ya kwamba tunaweka pesa.
UONGO!
Nipeleke polepole nani sasa hii hapa namna gani? Si huyu jamaa nipeleke polepole.
Jambo mtazamaji, karibu tena hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, siku ya leo William Samoei Ruto alikuwa kule Bonde la Ufa kule Baringo County ambako ndio nyumbani kwake, na amekawia sana bila kuenda kule. Amekuwa tu akizuru maeneo mengine hapa nchini Kenya, lakini kwa mara hii siku ya leo William Samoei Ruto aliamua kuelekea kule Baringo. Na akizungumza siku ya leo, William Samoei Ruto ameendelea kuwahimiza Wakenya waendelee kujisajili na hii SHA na SHIF, na pia wakubali ile chanjo ambayo inakuja kufanyiwa mifugo yao, hasa ng'ombe ndio inataka kufanyiwa chanjo hivi karibuni. Lakini mtazamaji, nao wananchi wanasema vipi na maoni yao ni gani kuhusiana na hizi chanjo za ng'ombe pamoja na haya mambo ya SHA? William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na kipindi kigumu sana ili kuwaaminisha wananchi wakubali haya mambo ya SHA na hii chanjo ya ng'ombe. Wananchi wamekuja kuipinga kikamilifu, na wananchi pia wamekuwa wakipinga vile ambavyo William Samoei Ruto analeta mambo mageni ambayo hata hayakuwa hapo awali, ingali wananchi walikuwa wanaishi bila mambo kama hayo. Kwa mfano hii mambo ya chanjo, mtazamaji wangu, ng'ombe hapa nchini Kenya zimekuwa tu zikiishi bila kupata hiyo chanjo, lakini ghafla unaona sasa William Samoei Ruto akishirikiana na mataifa ya kule Amerika wanataka kuleta hii chanjo hapa nchini Kenya, jambo ambalo hata viongozi wamekuja kulipinga kikamilifu, na inakuwa ni vigumu sana kwa mtu yoyote ambaye ana support hizi ajenda za William Samoei Ruto kupokelewa vizuri. Hivi majuzi tuliweza kuona vile ambavyo Kimani Ichung'wah alikataliwa kanisani, wananchi wakatoka punde tu Kimani Ichung'wah alifika pale, kwa sababu Kimani Ichung'wah ni moja ya viongozi ambao wamekuwa mstari wa mbele kuzitetea sana hizi ajenda za William Samoei Ruto, kwa mfano hii SHA na pia hii chanjo ya ng'ombe. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa umsikize vile ambavyo William Samoei Ruto amezungumza siku ya leo akiwa kule Baringo County ambako alikuwa ameandamana na baadhi ya viongozi wa UDA.
0.4 billion. We want also to export our meat products. We want to export our leather products. But the impediment is the level of disease prevalence. And that is why it is necessary for us to have a national campaign to make sure that we get rid of diseases so that we can expand our market and our products can access international markets. I want to ask leaders who have no knowledge, who have no understanding, who have no plan, to spare us their ignorance. Because they cannot continue to mislead the country. You cannot use propaganda. You cannot use disinformation and fake news to deny the people of Kenya international markets by discouraging disease control in Kenya. Na unajua wale watu wanaendesha hizi porojo ni watu ambao wanataka umaskini iendelee katika taifa letu la Kenya. Sasa wewe, chanjo inafanywa hata ya binadamu. Hakuna mtu Kenya hajakuwa vaccinated. All our children are vaccinated. All of us are vaccinated. Now surely, if it is not dangerous to vaccinate human beings, how is it dangerous to vaccinate animals? Mimi nauliza hawa watu. Na wanasema mambo ya ajabu, ridiculous things. Ati oh, hii chanjo, ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? What kind of nonsense are we engaged in? Honestly, I mean, please, please, give us a break. So, ati oh, sijui itanyamba, sijui methane, sijui itafanya nini, sijui itafanya. Wacha mimi niwaambie Wakenya, and I am speaking as a scientist myself. Vaccination is about disease control. It is what we have done over the years. It is being done by our scientists using our knowledge. And because we want to increase the fortunes, we want to increase the incomes of our farmers. And I want to promise the people of Kenya that we are going to carry out this vaccination because our farmers deserve improved earnings. Tutafanya hii chanjo kwa mifugo yetu. Ndio.
Mtazamaji, kando na sehemu zingine hapa nchini Kenya, William Samoei Ruto anajua kabisa hata watu wake kutoka kule Rift Valley wanapinga yale mambo yanaendelea kufanyika hapa nchini Kenya chini ya utawala wake. Hata wao wanaona kabisa nchi ya Kenya inaelekea kwa njia ambayo sio nzuri, inaongozwa kwa njia ambayo ni mbaya. Na saa zingine William Samoei Ruto unaona anakumbana na changamoto wakati anaenda pale ground kukutana na wananchi. Saa zingine wananchi wanasusia, wanakataa kujitokeza, na wale ambao wanajitokeza pale wanakuwa wako na manunguniko mengi sana kuhusiana na yale mambo ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiwa promise ya kwamba atawafanyia. Lililobaki sasa hivi ni William Samoei Ruto atimize zile ahadi ambazo aliwaahidi Wakenya pale mwaka wa 2022 na asimamishe kwanza haya mambo mageni ambayo anazidi kuyaleta kila uchao. Angalau kwanza atimize yale mambo ambayo amewaahidi wananchi na aache kuleta mambo mengine mapya ambayo wananchi wanazidi kuyapinga. Inakuwa ni vigumu sana hata watu wake wa nyumbani kumwamini huyu William Samoei Ruto kwa sababu ni kiongozi wa taifa nzima, aliwapromise wananchi mambo, anazidi kuwapromise, anazidi kutenga, anazidi kupanga, lakini mwisho wa siku unapata ni machache sana kati ya yale mambo ambayo William Samoei Ruto anawapromise wananchi yanafanyika ama yanakamilika. Na kila uchao, kila mahali tu amekuwa akienda, amekuwa akiwaelezea wananchi yale yale mambo ya kawaida. Yaani hana mambo mapya ambayo anaweza kuwaletea wananchi. Amekuwa tu akiwaambia wananchi mambo ya affordable housing itaajiri vijana, mambo ya kujengea mama mboga soko, mambo ya digital jobs, mambo ya kupeleka vijana kule ughaibuni. Hayo ndiyo mambo ambayo yamekuwa ya kawaida kwa William Samoei Ruto mahali popote ambapo anaenda. Lakini kazi zingine, mtazamaji wangu, unajua ni kazi tu za muda. Kwa mfano huu mradi wa affordable housing ukikuja kuisha, hawa vijana wataenda wapi? Hizi soko ambazo amekuwa akiwa promise wananchi, mama mboga, watu wa bodaboda, hizi soko anazitengeneza, lakini bado gharama ya maisha inazidi kupanda kila uchao. Kwa hivyo hata kama kuna mambo fulani ambayo William Samoei Ruto anaendelea kuyafanya, lakini kwa upande mwingine wananchi wanaona kabisa uchumi unazidi kuzorota, gharama ya maisha inazidi kupanda. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.